الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Leo tunakusudia kuimaliza hii suratu Yusuf aya 111, si ndio hiyo? 111 inakomea suratu Yusuf kwa 111. Sura gani nyingine inaishia aya 111? Anayeikumbuka mtoto ndiye. Ha? Kwa kuwa nilisema siku moja, basi nawe tena umeshika tangu siku ile, umeshajifanya bingwa, sio? Vua kofia, vua kofia. Basi bwana, asante. Kwa sababu siku ile nilisema, basi kakamata ikishajifanya bingwa eh? Nzuri, lakini ndio mitihani yenyewe hiyo eh? Kuweza kuwa unagundua gundua mambo kama hayo. Haya, Yusufu 102. Dhalika min ambail ghaibi, hilo ni katika habari za ghaibu. Nuhihi ilaika, tuna uleta wahi au tunaileta ghaibu kwako, tunaifunua kwako, tunaileta wahi kwako. Anaambiwa Mtume sallallahu alayhi haya mambo ya Yusufu, na hasa hii alipoomba dua hapa, aliposema rabbi qad ataitani minal ilmi wa allamtani min ta'wili alhadithi, ilikuwa ni baina yake na baina ya Mwenyezi Mungu, hakuna mtu mwingine aliyekuwepo hapo. Lakini katika mambo ya ghaibu, maana anayajua Mwenyezi Mungu tu, na Yusuf ashakufa miaka mingi iliyopita, lakini tunayaleta kwako kama nini? Kama wahi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anafunuliwa na Mwenyezi Mungu mambo ambayo hakuwa akiyajua yeye wala watu wake hapo mwanzo, wala mengine hayamo ndani ya kumbukumbu za vitabu vyote vilivyotangulia, lakini yeye anapelekewa kwa njia nini? Kwa njia ya wahi. Na unaweza ukachukua hata hicho kisa chote cha Yusuf, kuna mambo mengine vile vile ni asiri Mwenyezi Mungu amemfunulia, lakini zaidi hapa ni hii dua aliomba Nabii Yusuf. Ni katika habari za ghaibi nuhi ilaika, tunazileta wahi kwako wewe Muhammad na wewe msomaji wa Qur'ani. Halafu mbele waambia wama kunta ladaihim, na hukuwa pamoja nao, idha jma'u amrahum, walipokongamana jambo lao, yani pale walipokubaliana kwamba wamtupe katika marambo yaliyokuwa yanapoteza, fi ghayabati aljubi, kwa wale waliosema kisima wamtupe kwenye kisima, na wale tunaosema ni marambo yanayopoteza wamtupe kwenye marambo yanayopoteza. Kwa wale ambao wameifuatilia darasa yetu tangu mwanzo, ili haliwapi shida, lakini wale ambao wamechupia katikati watasahau kwamba kule tulisema kuna wako waliotafsiri kwamba kilikuwa kisima na wako waliosema ni sehemu ambazo zimechimbwa sana, zina mashimo makubwa ambazo zinaweka maji mle ndani, inakuwa akishaingia mnyama kupanda juu anateleza, hawezi kutoka, na mtoto mdogo naye anakuwa hawezi Hawezi kutoka. Wakija watu wengi wanakuwa na ujanja wa kumrushia kamba mtu na hivi na mambo kama hayo, eh? Wako waliosema hivi na wako waliosema vile, tushasema huko mwanzo, sitaki kuyarudia. Kama mtu anafuatilia darsa basi arudi atizame. Kama kasahau ni tatizo lake yeye mwenyewe, sasa sio tatizo langu mimi, na sitaki mimi nirudie kila wakati kwa ajili yake yeye anayesahau. Sasa hiyo ni sehemu ya uzembe wake wakati mwingine. Na darsa hizi zinataka concentration, na sisi tumesoma kwa watu mbalimbali, tunasaidia kukumbusha, lakini tena isiwe deko kwamba shekhe atarudia, shekhe atarudia. Mengine mrudi myatafute huko nyuma, wengine wamerekodi wakasikiliza. Kwa hivyo asema dhalika min abai lghaibi nuhihi ilaika, hizo ni katika habari za ghaibu tunazileta wahi kwako wewe Muhammad na wewe msomaji wa Qur'an. Wama kunta ladaihim, na hukuwa pamoja nao wewe, idha jma'u amrahum, pale walipokubaliana jambo lao la kumtupa Yusufu. Wa hum yamkuruna, na hali ya kuwa wao wanaweka mkakati au wanakula njama. Tumesema hii makri inakuja kwa tafsiri ya mkakati na kwa tafsiri ya kula nini? Kula njama. Likiwa jambo baya tutafsiri kula njama, likiwa jambo zuri tutasema ni mkakati. Wamakaru wa makara Allahu. Sasa huwezi kusema wakala njama na Mungu wakala njama, kwa sababu kula njama ni neno baya, ulipeleke kwa Mwenyezi Mungu. Wakaweka mkakati na Mwenyezi Mungu akaweka mkakati. Wallahu khairul makirina, na Mwenyezi Mungu ni mbora wawekaji mikakati. Akiweka mkakati wake hashindwi. Mkakati ni mpango wa jambo tangu linavyoanzia mpaka linavyoishia. Kwa maana wao walikuwa wakiweka mkakati wa kila njama kwamba tukisha kumtupa turudi kwa baba yetu tumwambie kaliwa na mbwa mwitu na hivi na hivi. Mkakati ule wanatengeneza story mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo ile na hukuwa pamoja nao walipokuwa wakila ule mkakati, kwa sababu pia hicho kula njama kuweka mkakati kilikuwa ni kikao cha siri baina yao. Kwa hivyo ni mambo yanafichuliwa kwa njia ya ghaibu, kwa njia ya wahi. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo, na sisi tunaambiwa hatukuwa pamoja nao. Na kwa hivyo hii pia ni hoja dhidi ya wale waliokataa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wanatumia vitabu vilivyotangulia. Kayajua wapi haya? Mengine hata ndani ya vitabu vyao hayajasemwa. Kayajuaje yeye? Amekwenda ndani mno kwenye simulizi hili, kwa sababu Mwenyezi Mungu kamletea wahi. Ndo dhalika min ambail ghaibi nuhihi ilaik, hizo ni katika habari za ghaibu tunazileta wahai kwako we Muhammadi, na sisi Waislamu tunafunuliwa kupitia Qur'an. Wama kunta ladaihim, na hukuwa pamoja nao, idha jma'u, pale walipokubaliana, amrahum, jambo lao la kumtupa Yusuf. Mwanzo ilikuwa kumuua, baadaye kaja kumtupa. Lila kumuua likafeli, la taktulu Yusuf, bali turahu ardan yakhlu lakum wajhu abikum. Wa hum yamkuruna, na hali ya kuwa wao wanakula njama au wanaweka mkakati wao mbaya huo. Wama aktharu nnasi, kisa kinamalizika sasa, yanakuja maonyo na mambo tunatakiwa kujifunza kutoka kwenye kisa hichi cha Nabii Yusuf. Na ndio nimesema ni simulizi pekee katika Qur'ani ambalo limeanza mwanzo mpaka karibu mwisho wa simulizi. Yaliyoachiwa tena ni maisha yake na Yusuf baadaye alikwenda vipi na watoto wao na nini hayo, lakini lile la Yusufu tangu mwanzo anafanyiwa ubaya mpaka anafanikiwa mpaka wanafedheheka ndugu zake na kuomba radhi, limemalizika lote katika sura hii hii moja. Na hakuna mahala pengine popote katika Qur'ani palipotaja simulizi la Yusuf. Anatajwa, anadokezwa, lakini simulizi lake ni sura hii tu. Ndio maana imestahili kweli kuitwa suratu Yusuf, haina namna nyingine yote, kwa sababu maudhui yake imekuwa kubwa sana ndani ya sura hii. Wama aktharu nnasi, na sio wengi watu, walau harasta, na hata ungefanya pupa, bimuminina, ni wenye kuamini. Anaambiwa Mtume salam, bado watu wengi wataendelea kukufuru, hata kama ungekuwa na hamu kiasi gani wewe ya kutaka watu wote waamini. Na si peke yake, hata sisi. Manake binadamu anapenda lile lake lifanikiwe, na Mtume salam alikuwa na hamu sana, anapupa ya kutaka nini watu wawe Waislamu. Harisun alaikum bilmuminina, anapupa na nyinyi, na kwa waumini ni mpole mwenye huruma. Tena ile alaikum wala hairudi kwa Uislamu, watu wengi wanairudisha kwa Uislamu dhamiri ile. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun ma'anitum harisun alaikum bilmuminina raufur rahim. Huku mbele bilmuminina, kwa waumini ndio mpole mwenye huruma, lakini harisun alaikum wanaambua makafiri.
Ana hamu na nyinyi, anapupa na nyinyi msilimu. Na hata ile laqad jaakum rasulun, kum dhamiri inarudi kwa makafiri, kakujieni mtume, min anfusikum, kutokana na nyinyi wenyewe, jamaa yenu. Azizun alayhi ma anitum, mazito kwake yanayokusumbueni, hizo shida mnazozipata kwa kukufuru zinamuumiza yeye. Harisun alaikum, anapupa na nyinyi msilimu, mwe Waislamu muongoke. Alafu mbele sasa, bilmuminina raufur rahim, kwa waumini ni mpole mwenye huruma, kwa makafiri harisun alaihim. Tumefahamiana? Jana alikuwa si nampundisha nani au nafundisha, nilikuwa nafundisha kule wiki iliyopita ile kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuomba dua akasema, Allahumma izal islama bi ahadi al-umarain, kwenye sira kule Tarikhul Khulafa, kwamba Mtume alikuwa anaomba Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, hebu upe nguvu Uislamu huu kwa kusilimu mmoja katika Umar wawili, anakusudia Umar ibn Khattabi na Amr ibn Hisham ambaye ni Abu Jahal. Simuona ana hamu ya kutaka wasilimu wale, ndio ile harisun alaikum. Sasa wakati mwingine inakuwa kidogo baadhi ya fasiri wanaipeleka ile alaikum, zile dhamiri wanazipeleka kwa Waislamu. Bilmuminina raufur rahim, wale wakishaamini kwao anakuwa mpole mwenye huruma, lakini hawa waliokuwa hawajaamini harisun alaihim, anapupa nao, ana hamu wasilimu. Sasa hapa anaambiwa wama aktharu nnas, na sio wengi watu, walau harasta, hata kama utakuwa na pupa, utakuwa na haraka, utakuwa na hamu kiasi gani, ni wenye kuamini. Bilmuminina ni wenye kuamini. Bimuminina iko wazi, bimuminina wenye kuamini, ndio yale anakuwa hamu nao wapate kuamini. Sasa anaambiwa kwamba hata ungekuwa na pupa kiasi gani, bado wengi hawatoamini kwa wakati wake, mpaka kule mwisho alikuambiwa idha jaa nasrullahi wal fathu wa raaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa makundi. Sasa utakuwa umemaliza kazi. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Ndio Ibn Abbas aliposema sura hii ilikuwa inabashiria kwa mtume karibu atakufa, kwa sababu kishamaliza kazi. Na kule kuingia kwenye Uislamu afwaja kwa makundi ni tofauti na kuingia mmoja mmoja furada. Wale Waislamu wa mwanzo wale wengi walislimu furada peke yake mmoja mmoja. Anaposlimu mtu mmoja mmoja anakuwa na uzito zaidi kuliko akislimu makundi, kwa sababu inaweza kuwa ni mkumbo, kapata mkumbo na mkupuo. Wale kuja kuslimu kwa makundi, quality yao, hadhi yao tofauti ya kiimani na wale walioslimu mmoja mmoja mmoja, kwa sababu ni uamuzi wake binafsi, yule alikuja kaslimu peke peke yake. Kwa hivyo hata ungefanya pupa, sio wengi wao watakuwa waumini. Hayo mambo yatakuja baadaye. Kwa Mtume alikuwa anapenda sana, hapendi watu wabaki kwenye ukafiri, watu waangamie. Kwa hivyo yamekwisha yale habari ya Yusuf. Sasa tunaendelea na mambo mengine ya kawaida. Wama tasaluhum alayhi min ajrin, wala huwaombi wewe kwa kazi hii ujira wote, kwamba labda ili asilimu mtu alipe kiasi fulani hivi. Wama tasaluhum alayhi min, na wewe huwaombi juu ya jambo hili ujira wowote. Baadhi ya wanazuoni wenye misimamo mikali wamechukua kwamba haifai kufundisha dini kwa kulipwa, kwa sababu aya inasema wala huwaombi wewe kwa ajili ya kazi hii ujira wowote. Lakini hapa ni swala la kusilimu, ni swala la kuamini, sio swala la kufundisha. Wameitizama haraka haraka hii aya. Kufundisha ni kazi, sio kusilimu kwamba unataka uwe Muislamu lipa kiasi fulani. Kusilimu hakuna malipo, lakini unataka kufundishwa elimu, toa gharama, kwa sababu atakaye kufundisha atakuwa anatumia muda wake kufanyaje, kukusomesha wewe. Kwa hivyo inakuwa ni kazi, na gharama ile inategemea, inaweza kudhaminiwa na wengine, mkawa mnasoma bure kwa sababu yuko mtu kashadhamini, au mnaweza kujipanga nyie mkawa mna namna ya kuchangia. Sio lazima iwe malipo kama malipo, namna yote mtakayoiweka ile ya kuchangia basi itafaa, madhali yeye mwenyewe karidhika, kiwango hicho kinamwendesha uko pale kinatosha basi. Lakini hii haihusiani na kukataza kuchukua ujira kwa ajili ya Kufundisha. Tumefahamiana eh? Wala wama tasaluhum alayhi min ajrin, wala huwaombi kwa ajili ya jambo hili la kuingia kwenye Uislamu ujira wowote. Akishasilimu hatozwi kodi mtu kwamba umesilimu lipa kesi fulani. Hakuna hiyo. Hakuna kadi ya mwanachama kwamba ilipie ada ya mwezi na hivi, hamna katika Uislamu. Kama nataka kutengeneza klabu, nataka kutengeneza timu, nataka kutengeneza kikundi, mnaweza mkajiwekea utaratibu wenu, lakini Uislamu kama Uislamu haujaweka ada. Ya Muislamu ni kuswali, ada ya Muislamu ni kufunga, ada ya Muislamu ni kutoa zaka kwa mwenye uwezo, ada ya Muislamu ni kutoa sadaka kwa mtu ambaye anasalio japo kidogo. Hizo ni ada, ana uwezo wa kuhiji haiji, hizo ni ada, lakini sio ile ada kwamba analipishwa kwa sababu ya kuingia kwenye Uislamu, hiyo hakuna. In huwa illa dhikrun lilalamin, haijawa hii Qur'ani au haujawa huu Uislamu isipokuwa ni ukumbusho kwa nani? Kwa walimwengu wote, kuwakumbusha kwamba wao wameumbwa na Mwenyezi Mungu na kwamba wana wajibu wa kumwabudu na kwamba wamwabudu peke yake na watii amri zake na waache anayoyakataza. Ni kuwakumbusha wanadamu wote. Na hii ndo tunaowaambia wasiokuwa Waislamu wanaposema mbona nyinyi Waislamu hamridhiki na waumini wenu tu na kuzungumza dini kwenye misikiti tu, mnataka mtoe na mihadhara aguse na watu wengine. Jibu ni kwamba lilala mina, kwa walimwengu wote. Hii haikuja kwa watu maalumu. Kila mtu Uislamu unamuhusu, aambiwe kuhusu Uislamu, kautaka hajautaka, hiyo khiari yake, lakini kufahamishwa kuhusu Uislamu kila mtu, lila alamina, kwa walimwengu wote. Tumefahamiana? In huwa, haujawa huu wahi au haijawa hii Qur'ani, na pia inaweza kuwa haujawa huu Uislamu, illa dhikrun, isipokuwa ni kumbukumbu, lilalamina, kwa walimwengu wote. Wanakumbushwa kwamba nyinyi mmeumbwa na aliokuumbeni ni mmoja na hafanani na kitu, na mna wajibu wa kumwabudu na kufuata amri zake na kuacha aliyoyakataza, kwa sababu binadamu anasahau. Na hii naye wanaizungumza wale wanaoshindana kwamba kati ya akili na wahai kipi mwongozo wa kwanza kwenye dini? Wako wanaosema akili ndo mwongozo wa kwanza, wako wanaosema wahi ndo mwongozo wa kwanza, na kila mmoja ana hoja zake. Sasa wale wanaosema akili mwongozo wa kwanza wanasema wakumbushwe nini hawa? Hii Qur'ani iwakumbushe nini? Kwamba kuna Mungu mmoja hafanani na kitu, kawaumba wote hawa na lazima kumtii na kuacha makatazo yake na kufuata amri zake. Sasa hiyo si akili, uikumbushe akili. Kinachokumbushwa ni nini? Ni akili. Kwa hivyo kwanza akili, wahi unakuja kukumbusha. Si umefahamu hoja yao? Sasa ndio maana wanasema huwezi kumpa mawaidha mwenda wazimu. Utakaa na mwenda wazimu na mtole mawaidha, bwana swali sala tano wewe, naona alfajiri siku hizi sikuoni wewe, utapata dhambi wewe. Kichaa unazungumza naye hivyo, unampa mawaidha. Kwa hivyo akili awe nayo kwanza, halafu tena ndo apewe mawaidha ili akumbushwe. Kwa hivyo akili ifanye kazi kwanza, ya wahi uje umkumbushe. Ndio maana ya kukumbusha. Wengine wanasema kinyume chake. Wako hao wenzetu wasema sasa dini haitaki kutumia akili kabisa, inataka kutumia nini? Kichaa. Maana kinyume cha akili ni nini sasa? Akili itumike, lakini katika Uislamu imewekewa mipaka. Usiliachie tu akili lako likupeleke linavyotaka. Hiyo sawa, kwa sababu akili nazo hata makafiri wanazo, ati mbona wamekufuru kwa akili zao? Hata watenda dhambi wanazo, ati kwani baradhuli ni kichaa? Si akili hii hii imempelekea akaona yeye mwanamke na hali ya kuwa kaumbwa mwanamme na kidumedume, kwani naye hana akili? Hana akili timamu, lakini akili hii imempelekea ajifanyie yeye ni mwanamme wakati kaumbwa mwanamke. Kwa hivyo akili peke yake haitoshi, lazima ufuate na mipaka, na ndio maana wahi unakuja kusaidia kuiongoza nini? Akili. Wakaayin min ayatin fi samawati wal ardi, na kama ngapi aya au kama zipi aya. Hapa tunaziita aya kwa maana ya alama, na hii kaayin inakuwa si ya istifham, hii ni ya takthir, kama vile kam khabaria na kam istifhamia. Katika lugha zote duniani kuna ngapi Ya wingi na ngapi ya kuuliza. Ukisema watu wangapi umewafundisha wewe? Sasa wanaweza kufika 10,000. Sasa watu wangapi umewafundisha we? Yaani watu wengi sana umewafundisha. Ile wangapi ya kushangaa kwa wingi wa watu. Nenda kwa fulani bwana, utasoma watu wangapi wanasoma kwake. Hii wangapi ya hapa si ya kuuliza, ni ya mshangao. Ndio kuna kam khabaria na kam istifhamia. Iko kam ya kuuliza na kam ya kushangaa au ya kuleta wingi, ya kutoa habari. Kiingereza iko hivyo hivyo, how many ya Kiingereza iko ya kuuliza ngapi na iko ya kushangaa au ya kuonesha wingi wa jambo lenyewe. Kwa hivyo hapa kaayin, na kama wangapi watu, yani kwa maana watu wengi sana. Wakaayin min ayatin, na kama ngapi aya, maanake aya nyingi sana. Kwa hivyo hapa litakthiri, sio lilisifahamu. Na kule wakaayin min qaryatin, na kama vingapi vijiji, iko maana vijiji vingi sana. Na neno aya hapa halikusudiwi aya ya Qur'an. Nimewahi kusema neno aya katika Qur'ani linaweza kumaanisha aya ya Qur'ani, linaweza kumaanisha muujiza, linaweza kumaanisha tukio la kawaida tu la kimaumbile. Kwenye muujiza akasema hadhihi naqatullahi lakum fiha aya, huyo hapa ngamia wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ni miujiza. Na usiku na mchana akasema waja'alna al-laila wan-nahara aya ayataini, tukaufanya usiku na mchana kuwa aya mbili, manake alama za kimaumbile. Kwa hivyo usilifanyie haraka neno aya katika kulitafsiri. Wakati mwingine kwa aya ya Qur'ani, wakati mwingine aya muujiza, wakati mwingine aya maumbile. Tisa ayatin mubayinatin, aya tisa zenye kubainisha, manake miujiza tisa aliyopewa Nabii Musa yenye kubainisha. Kwa hivyo hapa anazungumzia alama za kimaumbile. Wa kam min ayatin, na ngapi kama ngapi alama fi samawati wal ardi, katika mbingu na katika dunia, yamuruna alaiha, wanazipitia wao, wanapita kwenye alama hizo, wa hum anha mu'ridun, na hali ya kuwa wao ni wenye kupuuza. Kwa vyovyote zitakapokuwa, ikiwa ni alama za miujiza, ikiwa ni alama za maumbile, yote yanaweza kukubali kwenye tafsiri hapa. Lakini makafiri wanapita kwenye alama nyingi, alafu wanafanyaje? Wanazipuuza. Kwa mfano, jua likipatwa au mwezi ukipatwa, wanasema moon, lunar eclipse au solar eclipse, kupatwa kwa mwezi au kupatwa kwa jua, wanaona it's a geographical phenomena, ordinary, ni kitu cha kawaida tu, tukio la kijiografia. Tunakwambia ndio, lakini linaashiria kitu, linaashiria kwamba ulimwengu huu unaweza kumalizika, unaweza ukaharibiwa mfumo wake, kwa sababu kuzama kwa jua, kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi si mambo ya kawaida, si mambo ya kawaida, na yakitokea yanasababisha mambo mengi kubadilika katika ulimwengu. Baharini maji yanajaa, porini wanyama wanafadhaika, mengi yanatokea. Kwa hivyo maana yake nini? Mwenyezi Mungu anakuonesheni kwamba nikitaka kuvuruga mfumo wa dunia naweza kuvuruga. Sasa mjue hiyo, kama sisi tunavyoumwa. Kuumwa ni jambo lipo duniani, lakini lipo kwa ajili ya mawaidha pia. Unakuwa huwezi kufanya mambo, maanake kwamba unaweza ukaumwa kiasi hichi, uwezo wote ukapotea, na unaweza ukafa na wenzako wanakufa hawaponi. Kwa hivyo upate kukumbuka ni mawaidha. Kwa matukio haya wasiyaone ya kawaida wao, waone kwamba haya nayo ni mambo ya kuwakumbusha. Sasa anasema wakaayi min ayatin fi samawati wal ardi, tena akasema katika mbingu na katika ardhi. Mbinguni huko kuna mambo hayo ya kupatwa jua, ya kupatwa mwezi, kuna vimbunga, upepo mkali, kuna hichi, lakini ardhini nako kuna matetemeko ya ardhi, kuna mafuriko yanatokea. Ha? Zinataka kuondoka zote. Kwa hivyo ni mambo ya kuzingatia. Matetemeko ya ardhi ni jambo la kuzingatia, zalzala. Kuna ardhi wakati mwingine zinatitia tu, zinabonyea zenyewe, vitu vinakwenda chini. Kuna hayo mafuriko, yote wanazipitia hizo, lakini wahum anha muridhun, na hali ya kwa wao na hizo wanapuuza, wanaona ni mambo ya kawaida, hayawakumbushi kwamba iko siku Mungu anaweza akauchukua ulimwengu.
Iko siku dunia anaweza kaimaliza, iko siku itakuwa ndio akhera, mwisho wa hii dunia. Inaingia sauti ya huu mnapata tabu, basi mnakwenda live afadhali. Huyu akikunongoneza anapata tabu kidogo, eh? Imefahamika hiyo, eh? Mu'ridhuna ni wenye kupuuza, hawazingatii. Ndo hata sisi binadamu, watu wanaumwa, wengine wanakufa, hatupati mazingatio yoyote. Unaongeza nyingine, mtaniua kwa bwana. Haya, wanasema hizi zina athiri. Jamaa mmoja aliambiwa usiweke simu hapa, kwa sababu ukiweka hapa ikipiga ile mionzi inaweza ikaathiri moyo. Akasema tuiweke wapi? Weka mfukoni. Akamwambia itaathiri wapi? Hiyo itaathiri pabaya zaidi mionzi. Sasa hizi pengine mionzi inaweza kuathiri shingo hapa. Sasa iweka wapi? Ikiweka chini kiathiri huko, huko ndo kubaya zaidi kukiathirika. Bora kuathirika huku huku juu tu. Kwa hivyo wanapuuza, hawafanyi mazingatio, wakati yale ni mambo ya kuzingatia. Wenzetu wanakufa, tunakwenda kuwazika, tulikuwa nao, tunaishi nao, kwa hiyo tuzingatie. Kwa hivyo na haya matukio mengine yote ya kijiografia ya kinini, au kama yale waliangamizwa kina Firauni, twende tukazingatie. Ndio kuna watu wanafunga safari siku hizi, wanakwenda kwenye sehemu zilizofanyika matukio makubwa kote kule. Kule Sodoma na Gomora walikoangamizwa watu wa kaumu Luthi, wanakwenda kutembelea palipoota jiwe pamefanya mwamba sehemu kubwa. Kama watu wanaokwenda baharini, kuna sehemu unakuta kama mwamba hivi mkubwa, unakwenda mbali kutafuta maji, basi hiyo ni jangwani, lakini pamefanyika mwamba mgumu kweli kweli. Kibiriti kimewaunguza wale, alafu kimefanya mabadiliko. Fajaalna aliha safila wa amtarna alaihim hijara. Wanakwenda kuangalia kote huko kupata mazingatio. Wama yu'minu aktharuhum billahi, na hawaamini wengi wao kwa Mwenyezi Mungu, illa wahum mushrikun, isipokuwa na wao ni washirikishaji. Wanamwona kama Mungu hatoshi, hawamwamini peke yake. Unajua mshirikina ni mtu anayemwamini Mungu, lakini anaamini kwamba Mungu peke yake hatoshi, kwa lazima aende kwa wasaidizi. Kosa lao kubwa ndo lile alilolisema Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Hajj, ma qadarullah haqa qadrihi, hawajamkadiria Mwenyezi Mungu ipasavyo kumkadiria. Wamemchukulia kama vile mfalme au raisi, kwamba jambo unataka kumwingia upite kwa wapambe kwanza, labda mtafute mkewe au shemegi yake au rafiki yake mshikaji, hebu mueleze bwana mkubwa huko tunataka kumuona. Wameona kama Mungu haingiliki moja kwa moja, lazima wamtafutie wapambe. Lakini kwa Mungu haiko hivyo. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Hatuwaombi malaika, hatuwaombi mitume, tunamwomba mwenyewe Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Hata kama tunafanya wasila, basi wasila ni katika mambo ya kheri, yaani unafunga alafu kupitia funga unamwomba Mungu, au unatoa sadaka kupitia sadaka unamwomba Mungu, au unaswali salatul haja alafu unamwomba Mungu, au unakwenda kufanya umra uhija unamwomba Mungu, unatoa sadaka zaka unamwomba Mungu, yale yale mambo ambayo yanaelekezwa kwake. Lakini hatuna tena sisi kuanza kuchukua viumbe wengine tukawafanya wao ndio wasaidizi wa Mwenyezi Mungu. Sasa makafiri tatizo lao kubwa wa hasa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanamwamini Mungu. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ardi la yaquluna Allah. Ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, watasema Allah. Lakini wanasema hatoshi. Katika kuomba tumtafute Hubal, tumtafute Sadana, tumtafute Manata, tumtafute Uzza. Wanaingia faraitumul lata wal uzza wa manata thalithatan ukhra alakum dhakar wa lahul untha tilka idhan qismatun dhiza in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Kwa hivyo wao hawaamini kwamba Mungu peke yake, wanapitisha na vitu vingine. Ndio tatizo lao la msingi, ndio wakaitwa mushrikina. Tumefahamiana? Lakini wako wengine hawamwamini Mungu kabisa, na wako wanamwamini Mungu mmoja, lakini wanamfanya ana upendeleo, ndio kama Mayahudi. Na wako wengine wanamwamini mmoja, lakini katika sura ya utatu, ndio aghlabu hawa jamaa wengine. Sisi kwetu ni mmoja mmoja tu, mmono, hakuna kitu kingine.
Basi anasema wama yuminu aktharuhum billahi illa wahum, isipokuwa hali ya kuwa wao ni wenye kumshirikisha. Afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min adhabi llahi au ta'tiyahum saatu baghtatan wa hum la yash'urun. Afa aminu, je wameaminisha? Je wameaminisha? Yaani wanajiamini kiasi gani hawa? Ndio kule kuaminisha. Kama sisi unaambia bwana, vipi? Sasa hivi ni saa 8 za usiku, nataka kwenda hapo Kwerekwe. Lakini wacha nende tu na shilingi milioni 1 hapa mfukoni. Umeaminisha kwenda peke yako? Unaona ile kuaminisha, maanake huna wasiwasi, unafanya jambo huna wasiwasi. Sasa unasema afa aminu, je wameaminisha kwamba hawana wasiwasi wowote hawa? Antaatiyahum ghashiyatun min adhabi llahi, kuwajia funiko la adhabu ya Mwenyezi Mungu. Walaili idha yaghsha, maanake kufunika au kugubika. Kwa hivyo inachukuliwa funiko, maanake imekuja adhabu ikawafunika wote kuwamaliza. Wameaminisha vipi kwamba haitowajia funiko, halituwajia funiko katika adhabu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ndio wakaamua kumshirikisha. Wamejiaminisha vipi hawa, wakati Mungu mwenyewe anataka abudiwe peke peke yake? Kwenye Biblia niwe kuambieni, kuna mifano mingine sisi hatupendi kuitumia, ingawa ina maana, lakini hatupendi kuitumia. Kuna mfano unasema mtu anayeabudu Mungu mwingine ni sawa na mwanamke aliyeolewa halafu akatembea na mwanamume mwingine. Yaani mume wake ni huyo mmoja aliomuoa, lakini yeye anakwenda na analala na mwanamume ndio sasa Mungu wako mmoja huyo aliokuumba, sasa wewe unakwenda kumwabudu mwingine. Yaani unakuwa sasa una waume wangapi? Wawili, na wewe ni mwanamke. Ni mfano, lakini si hatupendi kutumia sana mfano huu kwamba ati mshirikina ni yule ambaye anamwabudu Mungu na anamwabudu mwingine, sawa na mwanamke aliyeolewa halafu akawa na bwana wa pembeni. Imefahamika eh? Ndio maana kule kwenye Biblia imeandikwa kizazi cha zinaa chataka ishara, hakitapewa ile ishara ya Yona. Kakiita kizazi cha zinaa. Kwa nini kakiita kizazi cha zinaa? Manake wanaomshirikisha Mungu, walikuwa wamwabudu Mungu mmoja peke yake, ndio waliowakusudia pale. Lakini ngumu kidogo, maneno ya kibiblia magumu. Mtu mmoja leo kuniambia, SHEIKH MSABAH, wewe ungekuwa mchungaji pia ungefaa. Naambia kweli ingefaa, lakini Mungu hakutaka niwe kule, kataka niwe huku. Alhamdulillah. Tumefahamiana eh? Kwa sababu ni kufundisha, na kufundisha ni mifano, ni ufafanuzi. Basi anasema afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min adhabi llahi au ta'tiyahum saatu, au ikawajia saa, inatafsiriwa kuwa ni saa ya Kiyama, au wakati mwingine ni saa ya kifo vile vile, au saa ya maangamizi. Kwa kifupi ni wakati wa kuwamaliza, ikiwa ni kiyama, ikiwa ni maangamizi, ikiwa ni kifo. Au taatiyahum, au kuwafikia saatu saa, baghtatan, ghafla, kwa kushtukiza, ikiwa ni kifo, ikiwa ni maangamizi, ikiwa ni kiyama, kwa kushtukiza. Baghta maanake ghafla, hujajipanga, hujajiandaa. Tumefahamiana? Ndio baghta, ghafla. Na kule akasema la taatikum illa baghta, hakitakufikieni kiyama isipokuwa kwa kushtukiza. Hakuna taarifa. Taarifa ni zile zilizosemwa na mitume, alama zake zitakuwa hizi, zitakuwa hizi. Sasa tena ndo wakam min ayatin yamuruna alaiha wa hum muriduna. Nyie mnazipitia aya ngapi, alama mbalimbali, mna hamzingatii. Sasa shauri yenu. Au taatiyahum saatu, au ikawafikia saa baghtatan ghafla wa hum la yashurun, na hali ya kwa wao hawahisi kama hii ndio saa ya mwisho kwetu sisi. Na hakuna jambo baya kama hilo. Kitu ukijiandaa kinakuwa kidogo kina nafuu kuliko kama hujajiandaa. Ndio maana ukimwendea mtu ghafla, bwana, tumekuja bwana, tumekaa kikao huko, tumesema wanafamilia wote wachangie na kila family itoe 100,000. Kwa hivyo tupe 100,000 yetu. Unaambia ghafla namna hii, Wa hum la yashuruna baghtatan, ghafla, wa hum la yashuruna. Nipeni muda bwana, 100,000 si mchezo kuitoa sasa hivi, ingawa kwa wengine ni si lolote chochote, lakini kwa wengine si mchezo kutoa 100,000 kwa ghafla, baghtatan wa hum la. Tumefahamiana? Inakuwa kama ndoa ya mkeka. Zamani watu wakiozeshwa ndoa za ghafla, unaambiwa vaa koti na kanzu ile yako mpya na nini safi, tunakwenda wapi baba? Usiulize. Ukifika msikitini wakuta wamekuja watu, naambiwa pinda goti hapo, haya, pokea mkono nini, wewe itikia utakayoambiwa, sema naam. Nimekuozesha mwanangu Mapunda Mtwana kwa mahari tuliokubaliana, sema nimekubali. Ndo yupi we? Usiulize ndo yupi yule mwenye domo kubwa nini. Ah, usimtie dosari mtoto wa watu. Ile ndo sasa baghtatan wa hum la. Siku hizi hazipo hizo, zimeondoka alhamdulillah. La mbaya zile zilikuwa zina matatizo, baghtatan wa hum la yashuruna. Kwa hivyo itawafikia na wao hawahisi kama inawafikia. Qul, sema hadhihi sabili, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sema hii ni njia yangu. Watu wa tablighi ya hii pia wanaitumia sana, hadhihi sabili, hii ndio njia yangu. Na sabili katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa mudhakar na muannath, lakini mara nyingi kwa muannath katika sabili. Hadhihi sabili, sio hadha, lakini hata ingesemwa hadha sabili ingefaa bado, si muannath hakiki, lakini hadhihi sabili ndio sana. Qul hadhihi sabili, sema hii ndio njia yangu. Sabil ni njia, lakini mara nyingi sana si njia ya kupita kwa miguu, ni njia kwa maana ya method, yani njia ya kufata. Kama vile huyu njia zake za kufundisha ni zipi, huyu njia zake za kupata riziki ni zipi, sio njia za kupita kwa miguu, na ni zile mbinu na taratibu. Kwa hivyo unaweza kusema qul hadhi sabili, sema huu ndo utaratibu wangu, sema huu ndo utaratibu, lakini pia ndio hii njia yako. Kwenye fani ya juu kabisa ya tasawuf, sabili na subuli inaleta maana pana zaidi, kwa sababu Mtume swalla salam amenukuliwa akisema ulamau ummati ka anbiyai bani Israila, wanawavyuoni wa umma wangu ni sawa na manabii wa Bani Israila. Ikiwa hivyo ndivyo, wakasema watu wa tasawuf kwamba kila mwanachuoni anaweza akapita njia ya nabii fulani katika manabii wa Bani Israila. Kwa hivyo unaweza kupita njia ya Nabii Yahya, unaweza kupita njia ya Nabii Zakaria, unaweza kupita njia ya Nabii Musa, unaweza kupita njia ya Nabii Harun, unaweza kupita njia ya Nabii Isa. Katika yale maisha yako wewe utakuwa huitwi nabii, lakini siku ya Kiyama utakuwa na heshima kama ya nabii kwa sababu umepita njia yake. Kwa mfano, Nabii Musa alitupwa alipokuwa mdogo, akaokotwa, akalelewa, akawa mtu mwema. Sasa na akitokea mtu akatupwa, akaokotwa, akalelewa, akawa mtu mwema, amepita njia ya nabii gani? Nabii Musa. Nabii Yusuf alifanywa ubaya na ndugu zake, damu yake, akatupwa, akaokotwa, akauzwa, akalelewa, akaingia jela, akatoka, akawa mtu mwema. Kwa hivyo na mtu yeyote katika wanazuoni au wacha Mungu akipita kwenye mazingira kama hayo mpaka akaingia jela akatoka akawa mtu mwema, atoka akapita njia nani? Nabii Yusuf. Imefahamika eh? Nabii Yunus watu wake walimkataa, akatoroka, akenda akamezwa na chewa, alafu akatemwa katika ufuko mwingine, akapona, alafu akarudi tena, watu wakamkubali. Kwa hivyo ikitokea mtu kazama baharini, kafukiwa na shimo, sijui kafanyaje, kapotea, halafu baadaye akapona, akarudi tena, kapita njia ya nani? Yunus. Imefahamika? Kwa hivyo wale manabii wana njia zao zile subul. Sasa ukipita njia zile unapata daraja, ndio na wewe siku ya Kiyama unapata daraja la unabii, ingawa si nabii, wewe ni katika ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam.
Tumefahamiana? Qul hadhihi sabili, sema hii njia yangu, ad'u ila Allahi, nawalingania watu kwa Mwenyezi Mungu, nawaita watu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa neno jingine, nawaalika kwa Mwenyezi Mungu, njooni, karibuni, tafadhalini, njooni kwa Mwenyezi Mungu, mumwabudu, mufuate njia zake, anayoamrisha muyatekeleze, anayoyakataza muyaache. Ndio dawa hiyo. Ndio kwambia watu wa tablighi wanaipenda sana aya hii, ad'u ila Allahi. Kwa hivyo lazima tufanye dawa, ndio njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwalinganie watu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa unaweza kumkuta mtu mwanachuoni mkubwa lakini hafanyi kazi ya dawa. Anaweza kuwa anafundisha, lakini dawa ile ya kwenda kulingania watu, manake zaidi wale, unajua wako mashehe anawaangalia waliokuja msikitini tu, wale waliokuwa wako nje ya msikiti hata habari nao hana. Wengine ni wanawe, wengine ni watoto wa ndugu zake, wengine shemeji zake, hata habari hana. Anatoka yeye na mkoba wake wa vitabu kwenda kufundisha, akirudi basi. Na hata akizungumza hawagusi kabisa watu wasioingia msikitini wala wasiosali, yeye anazungumza na wale waliokuwemo tu. Sasa huyu anakuwa mfugaji, si mwindaji. Mfugaji si mwindaji. Sasa dawa ni mwindaji, anakwenda anasema na wale walioko nje, au katika darasa zake na katika mitandao kama hivi, anazungumza mpaka wale ambao hawako msikitini, anawagusa. Ndo kazi ya dawa. Tumefahamiana vizuri hapo? Dawa sio wale tu ndio kushakuwapata. Sasa sisi ndio tunashindwa na Ibilisi. Ibilisi wanapomzungumza, kuna kitabu kimoja hicho nafikiria sana kutafuta nafasi kifundisho, kinaitwa Talbisu Ibilisi, utatanishi wa Ibilisi au mbinu za Ibilisi. Ibilisi yeye wale waliokuwa washaingia kwenye matatizo hashughuliki nao tena, kawapeleka watu kwenye madanguro, kwenye mabaa, kwenye wizi, wale hashughuliki nao tena. Wale anazidi kuwapulizia masikioni tu, uf, mbaki huko huko msitoke. Yeye anakuja kushughulika nao na kuja msikitini. Akasema da, ile darasa ya Sheikh Msabah haina watu wengi, nifanyeje? Niwavuruge wale. Kawaambieni yule CCM. Kwa hivyo msimsikilize yule anayekipiga debe chama chake, na hasa siku za kampeni. Unaona kazi? Anatafuta zile mbinu za kuua, kwa sababu yeye hashughuliki na wale waliokuwa wakishawapata, anashughulika na wale waliowakosa. Tumefahamiana? Au akiona ndo haiwezekani, wasema ngoja nimwingie yeye mwenyewe. Anafundisha wanawake, alafu kuna mwanamke mmoja mjane hivi, kibonge cha mtu. Sasa Sheikh Msabah, unamuonaje yule? Kama utaonja pale, alafu mwenyewe ukipenda utaoa. Anakuja kuniingia mie sasa. Anajua kisha nivuruga mie kwa hilo, na nyie mtafanyaje? Unasema shekhe gani huyu mzinifu? Tayari yeye anashughulika na sisi tuliokaa kwenye mstari, hashughuliki na wale waliokuwa kisha watoa. Sisi balaa letu ndio nataka nikifundishe makusudi kitabu cha sasa kwenye mambo ya redio na nini hichi Talbisu Ibilisi. Sisi balaa letu aliyeko msikitini ndio tunamsakama. Anakuja mtu hapa anasema sala zenu batili, makanzu yanaburura. Yule asiyesali kule wala shughuliki naye, anapita salamu alaykum, wa alaykum salaam, vipi, habari gani, wala habari za siku. Wewe uko msikitini huko anamzungumza kwenye msingi wa kanzu. Yule ananyoa ndevu swala yake batili, anazungumza habari za ndevu msikitini. Ananyoa ndevu kule na kinyozi yule ndevu wala hawaambii lolote wale. Kama angekuwa na dawa sasa mkataze yule kinyozi, ambaye usinyoe watu ndevu. Sasa kuja kumzungumza mwenye ndevu na soko na ndevu humo msikitini. Unaona? Yote anatuchezea Ibilisi. Ibilisi anatuvuruga sisi tuliokuwa tushafanikiwa. Walikuwa hawajafanikiwa hana haja nao. Sisi kinyume chake, sisi tunavurugana wenyewe kwa wenyewe tuliofanikiwa. Asofanikiwa la hatuna haja naye. Hili siku moja mtu mmoja ananiambia mimi simpendi yule jamaa alfajiri akiswalisha anasoma kunuti, wakati barazani kwake nyumbani kwake kuna watu wanavuta bangi. Walaje sema siku moja siwapendi hao watoto wanavuta bangi hapa, nitawafukuza. Anamzungumza imamu anayesoma kunuti alfajiri, kwa yeye ampendi, anataka amtoe. Mimi sipo kutetea kunuti wala kukataa kunuti, lakini nakuonesheni jinsi tulivyo sisi na alivyo Ibilisi. Tutamshinda vipi kama habari yenyewe ndio hii? Tendeni, tutafundishana.
Kila siku. Tumefahamiana vizuri hapo. Yeye anashughulika na wale aliowakosa, hashughuliki na wale aliowapata. Sisi tunashughulika na hawa tuliowapata, hatushughuliki na wale tuliowakosa. Ndio hapo anapotushinda. Qul hadhihi sabili, sema hii njia yangu. Adu ila Allah, inalingania kwa Mwenyezi Mungu, ala basiratin, kwa uoni au kwa busara. Basira ni kuona, sio kule katika aya tumesema alquhu ala wajhi abi yati basira, atarudi anafanyaje? Anaona. Ala basiratin, kwa kuona. Hii dawa ninaifanya kwa kuona. Wengine wametafsiri kwa busara. Ile basira wamesema ndio hii busara ya Kiswahili. Inawezekana basira ndio busara, lakini busara maana yake nini? Si kuona mbali. Kwa hiyo nafanya kazi ya dawa kwa uoni, sio kwa kubahatisha. Sifanyi dawa kwa kubahatisha, kwa kuona. Na kazi ya dawa ili uifanye kwa kuona na kwa busara, uwe na taarifa kwanza. Usiingie pahala hujui habari zake, alafu unaanza kuropoka tu. Inawezekana unaoyasema wala hahusiki pale. Ili uzungumze mambo yanayowagusa watu upate nini? Upate taarifa. Ndio maana leo tulikuwa tunazungumza, namtaja kwa wema marehemu almaarufu Sheikh Nyundo. Nimwambia mtu mmoja, nimwambia Nyundo kwa jinsi tunavyofahamu sisi hakuwa mwanachuoni katika orodha ya wanachuoni, wala huwezi kumuingiza, lakini katika orodha ya wanadawa huwezi kumwacha. Ni mtu ambaye analingania Uislamu kwa nguvu zake zote na kwa mbinu zote alizokuwa nazo, na ni mtu aliyeitafiti jamii kwa kesi chake, anafuatilia mambo na akizungumza kitu anakizungumza kitu kipo kinatokea katika maisha, jambo ambalo baadhi ya wanazuoni wakubwa wakubwa limewashinda. Lazima awe na fungu lake kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yad'u ila Allahi ala basira. Tumefahamiana kwa kuyaona mambo, kuyajua na kwa kutumia busara. Pia upime hili hapa nikilisema litapokewa vipi, hili hapa litafanya kazi vipi. Alipelekwa mkuu wa wilaya mmoja katika wilaya fulani, watu wake wengi wakati ule walikuwa na mabusha, na yule alikuwa daktari. Basi siku ya kwanza tu kawaita wazee, anasema nimekuja na nyembe zangu hapa, mimi ni daktari wa upasuaji wa mabusha, nimekuja na vyombo hapa vya kupasua mabusha sasa hivi. Kwa hivyo aliye tayari miongoni mwenu anyanyue mkono. Kila mmoja akauvalia kikoi, kaa mbele sitaki, kaa nyuma naumia. Ha, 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 unapiga kuliko boga. Wakamwangalia, wakaambia tupe muda kidogo. Wakarudi kaa kitako, walimpiga ndumba moja tu. Usiku ule ule alihama ofisi, hakukaa, kwa sababu yeye sio ala basiratin, sio ala. Akaondolewa. Sitaki kutaja wilaya gani, imetokea katika nchi hii ya Tanzania. Akapelekwa mwingine. Kufika wakamjia wale wazee na wakasema, na wewe unasemaje? Akasema, mie sina maneno hayo, mie habari yangu hiyo wala haiko. Mimi habari yangu hapa ni kuja kusaidia wilaya hii iendelee mbele, na zaidi kuwasaidia nyinyi mwe na mnaweza kukaa na wake wawili watatu mpaka wanne. Akasema, wewe unatufaa. Wakamwombea dua na nini, akakaa. Alafu baadaye akaja na afisa wa afya mmoja, akamwita mtu mmoja, akamwambia, unajua wewe huo mzigo ukiwa nao unakuwa kuwaingilia wanawake huwezi vizuri, unazuia. Lakini ukifanywa operation huo salama ukapona, mtaimbo wako utafanya kazi vizuri. Akasema kweli? Akamwambia basi twendeni. Akapelekwa, akafanywa kwanza, akaanza kujisifu, mimi mambo yangu safi. Wale wengine kila mmoja akauleta, na mimi pasueni, na mimi pasueni. Ala basira, ala basira, uongozi ala basira, dawa ala basira. Ukikosea busara, dawa yote inakuwa haifanyi. Unakwenda na jambo zuri linakataliwa, na anayekwenda na jambo baya linakubaliwa.
Si zamani unapelekwa kudungwa sindano kwa daktari ile bingwa, ukifika pale hakuoneshi ile sindano. Anamwambia babako au mamako, jina lake nani huyu? Salum. Mwangalie huyu mzee wako, jina lako nani wewe Salum? Wewe unasoma darasa la ngapi? Darasa la ngapi skuli? La tatu. Chuoni je, ushafika sura gani? Fya, anatoa anapangusa nanipa basi, basi, ngoma imekwisha. Anakubabaisha kwa jambo jingine, lakini kazi yake ya kuchoma ishafani. Wale ni ala basira. Sio huyu unakwenda anaanza kukuonesha ule mshindano, alafu maji yanarusha juu hivi, chaya, unauona mrefu, du, huo ndio utakaoniingia. Sio ala basira, huyu sasa anakutisha. Tumefahamiana? Hadhihi sabili adu ila Allah ala. Halafu maneno ya mbele yanazidi kutuweka vizuri. Ana wa manittaba'ani, mimi na nini na wanao na anayenifuata mimi na aliyenifuata, si peke yangu. Kazi hii naifanya mimi tena kwa busara, kwa uoni, na mimi na kila aliyenifuata mimi, basi ndio njia yake apite hivi. Kwa hivyo si kazi ya mtume peke yake, kazi ya dawa ni ya kila aliyemfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ndio sisi. Kaisisitiza ana wamani, mimi na aliyenifuata. Kwa hivyo masahaba wapite hivyo, matabina wapite hivyo, matabi tabina wapite hivyo, maimamu wapite hivyo, na sisi sote tupite hivyo, kwa sababu tumemfuata yeye. Changamoto aya hii watu wengi wanaisoma, lakini katika kuifanyia kazi sasa ndo anakuja mtu anasema kilabu nari fi nari jahannama, anakutieni motoni nyie mlokuja msikitini. Alokwenda baa hajamwambia lolote. Hii kazidi, sio ala basiratin. Na ana wamani tabani, mimi na anayenifuata, yote aliyenifuata mimi, basi afanye hivi ala basiratin. Na ndio kazi ya dawa inavyotakiwa. Ana wamani tabani wa subhanallahi wama ana minal mushrikin, na utakatifu ni wa Allah na mimi si katika washirikina kabisa. Uislamu haukubaliana na ushirikina. Uislamu unaamini Mungu mmoja ni mmoja tu. Ushirikina katika maana ya kuabudu na ushirikina katika mambo yale ya kichawi yanayofikisha kwenye shirki. Maanake uchawi nao mmoja katika makosa yake makubwa, unazama kwenye shirki, hautaki kumwamini Mungu mmoja. Ule uchawi fomula zake ni za kishirikina shirikina. Kwa hivyo ukiingia kule tu basi tena unaingia kwenye nini? Kwenye shirkina. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam hayumo humo na hayataki hayo. Na yoyote yule atakayefuata njia ya Mtume sallam kuwalingania watu, basi awe anajua anachokifanya na asiwe katika wenye kumshirikisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ana minal mushrikin. Wama arsalna min qablika illa rijalan, na hatujatuma kabla yako we Muhammad isipokuwa wanaume. Nuhi ilayhim, tunawapelekea wahi, min ahli alqura, katika watu wa vijiji vyao. Aya hii niliwahi kumtajia, yuko mwanamke mmoja alikuja hapa, anatokea pande nyingine za bara, akadai kwamba yeye ni mtume. Sio alikuwa anakaa daraja bovu au wapi, lakini mimi nilikutanishwa naye mtaa wa Amani pale. Sema yeye ni mtume katumwa na Mwenyezi Mungu. Nikaambia wewe ni mtume ndani ya Waislamu au mtume ndani ya dini nyingine? Akasema ndani ya Uislamu, mimi Muislamu. Nikamwambia unaiamini Qur'ani? Akasema naiamini. Nikampa aya hii. Anaambiwa Mtume sallam, wama arsalna min qablika illa rijalan, hatujatuma kabla yako isipokuwa wanaume. Sasa kigezo chako wewe cha unabii ni nani? Na wakati mitume ni wanaume, hakuna mitume wanawake. Na nikamwambia kama ingekuwa kwa mujibu wa Qur'an, Kama ingekuwa kuna mtume mwanamke, basi wa kwanza angekuwa Bibi Maryam, mwanamke aliyezaa bila kuingiliwa na mwanamume yoyote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nani kafanya lile? Nani limemtokea lile? Na hakuna mahala Qurani ilipomwita Maryam kuwa ni nabii au mtume. Ilimweka katika orodha ya manabii kwa daraja, lakini haijamwita nabii mahala popote. Bibi Hawa, mke wa Adamu aliyetuzaa sote, hadhi yake kubwa, ndo mama wa binadamu wote, hajaitwa nabii. Ummu Musa, mama yake Musa, alikuwa na imani kubwa mpaka akaambiwa mnyonyeshe mwanao, mtie kwenye kisanduku, mtie kwenye mto wa maji, jambo ambalo mwanamke kirahisi alifanya, akalifanya, hajaitwa nabii. Qurani imewasifu wote, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha na imraata Firaun idh qalat rabbi ibni li indaka baitan fil janna wa auhaina ila ummi Musa an ardiihi, na tukampelekea wahi mama yake Musa mnyonyeshe. Hakuitwa nabii pamoja na wahi aliopewa. We tukuite nabii kwa lipi? Hatukuelewana. Kaondoka pale kanuna, amepotelea mbali. Lakini ikiwa unasema kwa mujibu wa Qurani yetu, hatuwezi kukubali. Kama kwa mujibu wa akili yako tu na imani nyingine huko, hatuwezi kuingilia, lakini kwenye imani yetu hatuwezi kukubali. Wama arsalna min qablika illa rijalan, na hatujatuma kabla yako Muhammad isipokuwa nani? Wanaume. Nuhi ilaihim, tunapeleka wahi kwao, tena min ahli alqura, katika watu wa vijiji mbalimbali. Zamani dunia ilikuwa inakwenda kwa vijiji, miji ni kidogo sana. Dunia ilikuwa na miji kidogo sana, vijiji ndio vingi. Kwa hivyo vijiji ndio viliochaguliwa sasa kutengeneza kwa kupelekwa manabii, sio miji. Miji inatokea kama Misri ulikuwa mji inaandikwa alikopelekwa Nabii Musa, inawezekana, lakini sana walikwenda kwenye vijiji kwa sababu dunia ilikuwa na vijiji zaidi kuliko nini? Kuliko miji. Miji ilikuwa ni michache. Hata ile Maka imeitwa Ummul Qura, mama wa vijiji. Kwa wakati huo haikuwa mji, ilikuwa ni kijiji cha Maka. Kwa hivyo mama wa vijiji. Katika watu wa vijiji hivyo hivyo, kwamba mtume atoke katika nafsi, ndio ile min anfusikum, kutokana na nafsi zenu. Harisun alayhi ma anitum, azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bilmu'minina. Sasa ile min anfusikum, watoke mle mle vijijini, wa min ahli alqura, tena watu wa vijiji vile vile. Manake kuwa atoke mgeni aje waambie jambo watu inakuwa tabu, shida. Ni mtu ambaye anazijua mbinu zao, anayajua maisha yao, anajua shida zao, anajua raha zao, ndo anayeweza kuwafahamisha wakafahamu. Wanasiasa hiyo wanayo sana katika uchaguzi. Umkitafuta mwenyekiti wa kijiji kule bara kuna uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, awe ni mwenyeji wa kijiji hicho. Mwenyekiti wa kitongoji awe mwenyeji wa kitongoji hicho. Huku kwetu hatuna angazio, huku tuna masheha, lakini na yule sheha akichaguliwa awe ni sheha wa hapo, mkazi wa hapo, sio yeye anakaa huko alafu anakuwa sheha wa hapa. Hawajui watu, hawajui mambo. Diwani naye achaguliwe kwamba ni mtu wa kata hiyo au wadi hiyo, huko tunaita wadi. Na mbunge awe mtu wa jimbo hilo wa mwakilishi, na rais awe mtu wa nchi hiyo, sio mgeni. Kwa hivyo na wale min ahli alqura, katika watu wa vijiji hivyo hivyo, si kutoka mbali. Wangepata sababu ya kuwakataa kwamba wanatuletea mawazo ya kigeni, ingekuwa ni ukoloni. Kwani ukoloni unafikiri Afrika na Asia umekataliwa kwa nini? Moja sababu yake ni wageni wanaokuja kutawala. Ndio maana zamani wakati ule ndo Afrika Kusini haijapata uhuru bado, hapa Tanzania zilikuwa zinaimbwa nyimbo za hamasa za kumpinga yule kaburu kuondoka. Moja ilimbwa Afrika ya weusi, kaburu kutoka wapi? Maanake ile Afrika Kusini wenyewe ni weusi, we kaburu umetoka wapi? Umetoka kwenu Ulaya huko. Chako chako wewe, changu changu mimi. Iliimbwa zamani humu nyimbo kwamba wewe chako ni cha huko, nenda kakae Ulaya, na changu mie ni changu mie hapa Afrika.
Kwa nini unakuja kunitawala? Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu angeleta manabii wageni katika miji, ingekuwa ni wakoloni, sio wazalendo, wazao wa pale. Kwa min ahli alqura, katika watu wa vijiji vile vile vile. Imefahamika? Imekuwa kama siasa. Afalam yasiru fil ardi, je, basi hawatembei katika dunia? Fayandhuru, wakatizama, kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, vipi ilikuwa hatma ya wale waliokuwa kabla yao. Watoke watu watembee. Waliopinga mitume yaliwakuta nini? Firauni kilimkuta nini na utawala wake wote? Wa Firauna dhil autad alladhina taghaw fa aktharu fiha fasabba alaihim rabbuka sauta. Na Firauni mwenye vigingi, yani wasaidizi mbalimbali, ndio ilivyotafsiriwa pale. Alladhina taghaw fil biladi, wale ambao walitovukwa, walivuka mipaka, walifurika katika miji, wakajifanyia wanavyotaka wao. Fa aktharu fiha alfasad, matokeo yake wakakithirisha, wakafanya kwa wingi ndani yake uharibifu, ufisadi. Ndio huo ufisadi wa kujinyakulia mali, kujichukulia maeneo yote wakafanya na kutesa watu. Fasabba alaihim, akawamiminia juu yao rabbuka, mola wako, sauta adhabu, mchapo, mjeledi wa adhabu, akawapiga. Na ile nayo vile vile maana yake nini mjeledi pale? Maana ile adhabu imewapata sasa, wamefaranishwa na mnyama mkorofi aliyechezea mkwanja na wengineo, Namrudhi, nani na nani, tawala mbalimbali zilizofanya vibaya na Mungu akazimaliza. Basi hawatembei fandhuru. Na hapa ndio tunazungumzia utalii wa Kiislamu. Utalii wa Kiislamu ni kutembea katika dunia, ukenda ukayaona mambo, sio kwenda Maka tu na Madina kwa ajili ya hija na umra. Ni jambo lipo zuri, limetajwa na ni nguzo katika Uislamu kwa mwenye uwezo, lakini vile vile akiwa na uwezo zaidi asafiri, ende akatizame mambo yalivyotokea duniani. Sasa sisi bwana hatuwahamasishi matajiri wa Kiislamu wakati mwingine kwenda kutembelea katika maeneo mbalimbali. Anakwenda mtu kupumzika Ulaya, anakwenda Marekani, anakwenda sijui Japani, sijui anakwenda wapi. Anazo pesa, mwambie tembelea pia maeneo. Nenda Misri ukaangalie kule kwa zama Firauni na mapyramids yale. Nenda katazame Ashabil Kahfi na mambo yao yalivyokuwa. Nenda katizame watu wa Adi na Thamud kule Yemen waliochonga majabali na nini na vitu kama hivi. Zunguka, angalia, tembea, kayaone mambo. Nao ni utalii unakubaliwa katika Uislamu, kwenda kuyaangalia mambo. Qul siru fil ardi, sema nendeni katika dunia, fandhuru, mkatizame, kaifa kana, vipi ilikuwa aqibatu alladhina min qablihim, hatma ya wale ambao walikuwa kabla yao. Wala daru lakhirati khairun, na kweli mji wa akhira ni bora. Dari inakuja kwa maana ya mji na dari inakuja kwa maana ya nyumba. Hapa ni mji, Darus Salami, mji wa amani. Wala daru lakhirati, na kweli mji wa akhira khairun, ni bora, lakini lilladhina taqau, kwa wale waliomcha Mungu. Kwa waliokuwa hawajamcha Mungu, mji wa akhira si bora. Na tumewahi kusema kwa certificate ya kuingia peponi ni ucha Mungu. Huwezi kuingia peponi kama si mcha Mungu. Aljannatu uiddat lil muttaqina wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard uiddat. Unaona kazi, mapana yake ni mbingu na nchi, lakini imeandaliwa pepo hiyo kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Ingawa cha Mungu una daraja la juu, la kati na la chini. Kwa ufupi ziko tatu, kwa urefu zinafika 9. Katika baadhi ya vitabu wanazuoni wanaziweka mpaka zinakuwa ngapi? 9. Lakini kwa ufupi tatu, cha Mungu wa daraja la chini, la kati na la juu. Ndio ile Jannatul Firdausi nuzula, ile iliyuna wama adraka ma iliyuna kitabun marqum yashhaduhul muqarrabun. Sasa ile iliyuna ni daraja la juu kabisa, alafu kuna daraja la kati na daraja la chini. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu atupe la juu, na kama kukosa basi angalau la chini, lakini tusikose kabisa. Kuna jamaa mmoja alitania akasema, mimi hata nikipewa kazi ya kusafisha vyoo chooni nitakubali, uko peponi kasafishe vyoo tu. Akaambiwa vyoo huko havina haja ya kusafishwa, Kwa sababu kinyesi ubani, mkojo perfume, marashi. Kuna nini tena? Hakuna uchafu wa kwenda kusafishwa huko, vitu vyote ni vizuri. La laghwa fiha wala ta'thima illa qilan salaman. Haya bwana. Kwa hivyo ina maana wala darul akhirati khairun lilladhina ittaqaw, kwa wale waliomcha Mungu. Afala taqilun, je, basi hamtii akilini mambo haya, hamzingatii? Unaona, akili inahitajika sasa hapa tunaposema kwamba akili haina nafasi, mbona akasema afala taqilun? Je, hamtumii akili kupima haya mambo? Kwa hivyo kipimo kikubwa ni akili. Ndio maana mwendawazimu hana hukumu hata ya kidini hana, akiacha sala akifanyaje, hajakoga janaba, chizi. Kwa hivyo akili ni kitu kikubwa na ni muhimu. Mbele anasema hatta idha staiasa rusulu, mpaka watakapokwisha kata tamaa mitume, wadhannu annahum kad kudhibu, na wakadhani kwamba wao wamekadhibishwa, wamepingwa. Jaahum nasruna, huwajia utetezi wetu, fanunaji man nashau, basi tunamuokoa tunayemtaka. Yani hapa Mwenyezi Mungu anasema dawa inaendelea kwa mitume, wanafanya kazi ya dawa mitume, hata idha staiasa, mpaka wanapokata tamaa mitume. Maana kwa pale, ya Rabbi, nishafanya kazi we, lakini tena hawa basi. Kama Mtume salamu alipo mwisho anaomba dua tu, tena hafanyi kazi ya dawa. Alipokwenda Taif akapigwa mawe, akapigwa mawe, mwisho aliporudi akasema Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Aliteremka pale Jibril akamwambia, bwana we, malaika wamekaa tayari tayari huko, we sema bwana, tufanyeje? Kama ni kukiangamiza kijiji hichi tutakiangamiza sasa hivi, kimekufanyia utovu wa adabu mkubwa. Sasa mtume kesha wakati ya tamaa watu wa Taif, akasema lakini mimi natarajia kitakachokuja baadaye kizazi chao hakitakuwa kama hawa, kwa hivyo wasiangamizwe. Akasema Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mwenyezi Mungu waongoze watu wangu kwa sababu hawajui hawa. Ndo staiasa rusulu. Kisha wakati ya tamaa sasa anamwachia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi ya dawa yeye sasa imefanyaje? Imekwisha. Kule kasema kul hadhihi sabili adu ila Allahi ala basira, kwa busara, ikiwemo hiyo ya kufika mahala ukapima ukaona tena sasa palipobaki ni dua tu. Hata watoto wetu wakati mwingine unasema naye unasema naye unasema naye, mwisho sema jamani, huyu mwanangu nishasema naye sasa palipobaki tumuombee nini? Dua. Ndo stai asa. Tumefahamiana zile mbinu zote umeshamaliza katika ile adu ila Allahi ala basira, umemaliza basi hapo dawa. Hata kiongozi mnamfanyia hivyo. Hata idha staiasa rusulu, basi dawa iendelee mpaka mitume walipokata tamaa, wadhannu annahum qad kudhibu, wakadhani kwamba wao wamepingwa sasa, wamekataliwa. Basi jaahum nasruna, huwajia utetezi wetu. Mwenyezi Mungu asema hata mitume tunawapelekea utetezi dakika za mwisho, baada ya kufanya kazi we mpaka mwisho, akasema hapa ndio mwisho wa ukomo wangu. Fanunaji man nashau, basi tunaokoa tunaowataka. Na bila shaka anawataka Mwenyezi Mungu ni wale waliokaa kwenye mstari, sio wale ambao hawajakaa kwenye nini, kwenye mstari. Wala yuraddu ba'suna, wala hairejeshwi adhabu yetu anil qaumi almujrimin, kwa watu wavunja sheria. Mwenyezi Mungu anasema tukishaituma adhabu nenda, hakuna kucancel. Ni kama risasi ikisha kutoka kwenye bunduki useme hapa na aleki, sijamkusudia yule, we risasi rudi, hairudi, ishachomoka. Na kama jiwe likichomoka kwenye manati lishatoka, sema sio wewe, sio wewe, wapi? Unairudisha tena. Mshale ukishachomoka kwenye upinde, mkuki, jiwe, mate ushatema pale, kusema hapa na aleki, sikusudia kutema hapa, rudi, yanarudi wapi? Wala yuraddu basuna, wala hairejeshwi adhabu yetu anil qaumi almujrimin, kwa watu wavunja sheria. Akishaituma Mwenyezi Mungu haina reverse, lazima ikapige tu kwa watu wanaovunja sheria zake. Anamalizia Mwenyezi Mungu kwa kusema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, kweli hakika imekuwa Katika masimulizi yao Yusufu na ndugu zake kule nyuma, ndo him dhamiri hiyo inarudi kwa Yusufu wa ikhwati, pamoja na baba yao na mama yao. Ibratun, mazingatio, liulil albab, kwa watu wenye akili, kwa watu wenye ubongo wanaotumia akili zao. Hayo ni mazingatio kuhusu Yusufu na ndugu zake na wote, na habari za mfalme na yule Alazizi na mratul Azizi na wale walioingia gerezani pamoja naye, vyote kasasihim ibra. Nini mazingatio? Mazingatio ni jambo ambalo litakufaa wewe baadaye katika maisha yako, kutokana na jambo ambalo tayari limeshapita huko nyuma, ndio pana mazingatio. Sio visa vya kusimuliana tu mkakaa burudani paukwa pakawa, hapo zama za kale paliondokea fisi na sungura. Hata mle wakati mwingine wazee wanauliza hadithi inatufundisha nini? Tusiwe wachoyo, tusiwe. Mnakumbuka mlipokuwa wadogo, mabibi na mababu wakifundisha zile hadithi? Sijui kama mnakumbuka, mimi nakumbuka mabibi na mababu wanatupiga stories hizo. Siku hizi nafikiri imeondoka. Na alafu nadhani skuli vile ulikuwa shuleni, toa hadithi. Nyie watu wa bara wamesema hadithi, hadithi, hadithi njoo, utamu njoo, uongo njoo, utamkolea. Wakisema hivi. Sisi hatusemi hivyo, sema paukwa pakawa, hapo zama za kale paliondokea Abunuwasi na mtoto wa mfalme. Amnaanza hadithi linakwenda, lakini mwisho wote kwa hadithi inatufundisha nini? Basi laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, imekuwa katika masimulizi yao ni mazingatio kwa watu wenye akili. Tumefahamiana? Ma kana haditha yuftara, hayajawa mazungumzo ya hadithi inayobuniwa ya uzushi tu, kakaa mtu hivi anatunga tu. Kwa kujibu kule, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillah, wako watu walikwenda kununua hasa hadithi za porojo ili watu wasisikilize Qur'ani, wasikilize hizo hadithi zao za porojo. Ilikuwa ni mbinu ya kupambana na masimulizi ya Qur'ani. Sasa Qur'an anasema makana haditha yuftara, hizi hazijawa hadithi zilizobuniwa, si za kubuni, hizi za Abunuwasi au Bulicheka. Sijui kama mnakumbuka hadithi za Bulicheka. Bulicheka mumkumbuke, mnakumbuka Abunuwasi tu. Bulicheka yule alikwenda kajenga kibanda juu ya mti na mengine hagaga gigikoko sijui na nini, mahadithi tele. Makana haditha yuftara nyingi zamani tukifundishwa sisi eh? Hazikuwa haditha yuftara zilizobuniwa, walakin lakini tasdiqa alladhi baina yadayhi, kusadikisha kile ambacho kiko mbele yake, yani yale yaliyotangulia, kusadikisha yaliyotangulia, kwa sababu vitabu vilivyotangulia vilitaja habari za Nabii Yusuf, hasa Biblia katika Agano la Kale habari za Yusuf zimetajwa, kusadikisha yale yaliyotangulia na yale yaliyotokea kwa Yusuf yote, kwamba na sisi Waislamu tunayatambua na sisi tunakwenda nayo katika ukweli. Tasdiq kwa maana endorsement, kusadikisha. Wa tafsila kulli shay, na ufafanuzi wa kila kitu, tufafanue mambo yote sisi katika dini. Wa hudan, na mwongozo, wa rahmatan, na ni rehma, liqaumin yu'minun, kwa watu wenye kufanyaje? Kuamini, wapate vitu viwili, wapate mwongozo, wapate na nini? Rehma. Rehma wakifata Mungu anawarehemu. Mwongozo wajue la kufanya katika maisha haya ya dunia, likitokea tatizo wafanye nini. Kwa hivyo Qur'ani na visa hivi ni mwongozo na ni rehma, tusividharau, tujifunze vitu ndani yake. Leo tumeishia hapa kwenye sura Yusuf, na nafikiri time imefika, wakaisome watu sura watafakari. Wiki ijayo insha Allah taala tunaweza kupata nafasi ya maswali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.